Mtazamaji wa Ayo TV na imani utakuwa umeona taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwigizaji Elizabeth Michael ambaye anafahamika kama Lulu, kwamba siku za kifungo chake zinakaribia kuisha. Amebakiza siku 40 tu ili aweze kuwa huru. Utakumbuka Novemba mwaka jana aliweza kuhukumiwa miaka 2 jela na baadaye akaja Aprili mwaka huu akapata namna fulani hivi kama ya kupewa kifungo cha nje ambacho akawa anatumikia nje kwa kuweza kufanya usafi maeneo ya posta. Sasa tunaye mwanasheria Jebra, tufahamu baadhi ya vitu. Baada ya hapa Lulu tutamuona itakuwaje, yani kuna baadhi ya vitu tufahamu kuhusiana na sheria na ndio maana tumemtafuta Jebra ili tuweze kufahamu. Jebra, habari vipi?
Poa, unaendeleaje?
Uko mzima?
Mimi niko poa sana.
Pole kwanza na majukumu.
Tunashukuru Mungu, ndo kazi ambayo tulizichagua.
Okay. Hebu tufahamishe kwanza kuhusiana na hizi siku chache kisheria kwa Lulu. Hivi baada ya hapo kuna mahali anatakiwa kwenda kuripoti au kuna kipi anatakiwa kukifanya ili awe huru kabisa, au kuna namna nyingine ambayo kuna vitu vingine anatakiwa kuvifuata?
Kimsingi ni kwamba mtu anapokuwa amepewa adhabu ya nje ya kutumikia, kunakuwa kuna masharti mbalimbali kama vile kufanya kazi eneo husika, lakini pia kuna sharti kuu la kuwa na heshima au kubehave vizuri kwa muda wote ambao unakuwa ukitumikia hiyo adhabu. Kwa hiyo hivyo vitu ndo ambavyo huwa vinazingatiwa na vinakuwa ni vigezo vya kufanya huyu mtu atimize wajibu wake. Lakini pamoja na kwamba unakuwa mtu anakuwa ana ile adhabu yake ambayo amepewa, lakini bado kunakuwa kuna punguzo la adhabu kwa kila mfungwa ambao inakuwa ni robo ya adhabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinapunguzwa kwa mujibu wa sheria za magereza, lakini sheria za nchi yetu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa mfungwa wa nje, anakuwa ni mfungwa lakini anakaa nyumbani, lakini anatimiza yale masharti ambayo amepewa. Kama ni kufanya usafi, anafanya kwa wakati, hakwepi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ataendelea tu kumaliza muda wake.
Okay, na hamna mahali popote anatakiwa kwenda kuripoti baada ya kumaliza hiyo kitu.
No, katika usimamizi wa adhabu hizi kuna watu ambao wana mamlaka ambao ni jeshi na magereza, bado linasimamia hizi adhabu yake. Kwa hiyo anakuwa bado mfungwa lakini anatimiza yale masharti. Kwa hiyo akimaliza basi ataripoti na rekodi itakuwa imekuwa clear kwamba huyu sentence yake alishaitimiza au adhabu yake ameikamilisha, ameimaliza, basi atakuwa ni mtu huru kama watu wengine.
Okay. Sawa, kuna jambo jingine ambalo watu wanajiuliza, huaga wakitoka wanakuwa kimya sana. Huwezi kuwaona kwenye vyombo vya habari wakizungumza, saa nyingine hata kwenye kuposti pia kidogo, wengine wanaposti, wengine hawaposti. Sheria inasemaje? Inamkataza akiwa mtu mwenye kifungo cha namna hiyo asizungumze kwenye chombo cha habari au asiposti au ikoje?
Hakuna katazo moja kwa moja la kisheria aidha kwa mtu ambaye ametumikia kifungo au yuko kifungo cha nje au amepewa dhamana ya polisi au ana kesi mahakamani, yani haijalishi. Kwa hiyo masharti ambayo amepewa ndo anapaswa kuyatimiza. Kwa mfano kama mtu ambaye ana kesi mahakamani, inawezekana akaambiwa bwana, utakabidhi passport yako, tukikutaka mahakamani uje, au uwe na wadhamini wawili basi. Kwa hiyo kama anatimiza hayo masharti basi hawezi kuambiwa kwamba asifanye jambo jingine. Kwa hiyo anaweza akaendelea kulifanya jambo jingine, lakini hawezi kulifanya lile jambo ambalo yeye mwenyewe kwa akili yake akiliona kwamba hili litanishushia heshima yangu au litanishushia nidhamu yangu ambayo natakiwa niionyeshe katika hichi kipindi ambacho kama natumikia adhabu au katika kipindi ambacho mimi nina dhamana na kesi iko mahakamani. Inawezekana unafanya jambo ambalo litaathiri kesi yako wewe mwenyewe.
Okay, ina maana sometimes na nyinyi mawakili huaga mnatumia busara zenu aidha kuwashauri wasifanye hivyo.
Ya, mara nyingi tunashauri kwa mtu ambaye anakuwa ana mashtaka au anakuwa na jambo fulani kwamba hili jambo kadhaa usilifanye, ili unaweza ukalifanya, huku unaweza ukakenda, hichi unaweza ukaongea, hichi usiongee, kitaathiri kesi yako au itaathiri adhabu yako.